Nilivyokukuta. Bora nilivyokukuta wewe mama yake kabisa. Bora nilivyokukuta wewe mama yake. Yaani hapa hamna cha shikamoo, hamna cha nini. Bora nilivyokukuta. Maana nilikuwa nakutafuta. Mama, mama, mama. Narudia hivi. Naomba umwambie mwanao aachane na mume wangu. Naomba umwambie mwanao aachane na mume wangu maana hamjui tulipotoka. Mama, sisi tumetoka mbali. Mimi nimehaso, nimepambana mpaka nimempata yule mwanaume. Naomba umwambie mwanao aachane na mpenzi wangu jamani, sitaki, sitaki, sitaki. Nimeshasema mwambie mwanao aachane na mume wangu.
We mtoto, kuja kwako hapa bila adabu, una shikamo, una habari, kuja hapa tu una baramaki. Hehehehe. Ina maana nikuelewe?
Mama, nimeweka kituo. Nimeweka kituo, sijamaliza. Nilichokwambia hapa ni hivi, naomba umwambie Hadija aachane na mme wangu.
Hey, ah, hapa umeingia hapa ndo kwa Bi Mwanini. Huyawezi na huyawezi. Ungeweza ungemfunga kamba huyo bwana wako, mwanangu asimchukue. Kakuona we sio wa maana, ndio maana akaja akamchukua na umpati ngo.
Mama, kama mngeitaka hiyo adabu, ungemwambia mwanao aachane na mme wangu, aachane na mpenzi wangu. Ila narudia tena, siku nikirudi hapa narudi kivipi? Yaani mguu wangu ukikanyaga hapa, unakanyaga kitu. Nitakuja nimfanye mwanao kitu kibaya. Sijui mmenielewa? Hey.
Kwenda zako mwana Isaya wewe, mwana mtoka pabaya wewe, mjukuu wa matuta wewe. We mtu gani mshenzi mkubwa? Angalia kwanza makalio kama ganda la mua. Lo, na mwanangu humwezi, mwanangu ndo kishamchukua. Kwenda zako wewe malaya wewe, kwenda huko.
Unajua mwanangu, mtoka mbali, kuna kitu kimoja tu nimekimisi.
Kitu gani?
Si mambo ya kolabo vipi, mbona unajifanya kama uelewi?
Hivi wewe Johnson, mimi mpaka nakushangaa. Tatizo lako domo zege. Yeye unaziona sketi zinapita pita hata uziongeleshe. Yaani unaishia tu kuzizoom tu.
Unajua mwanangu ananichekesha sana. Kama mimi ni domo zege si unanisaidia mwanangu?
Mimi hadi nashindwa nikusaidieje. Kwanza hicho kitu hakiwezekani. Yaani mimi niende sijui nikasoundishe demu afu nikuitie wewe.
Ah, mwanangu unakosea. Wewe mwanangu unapata madili kibao kama hayo. Yaani kuna wakati mwingine hata unanisaidia eh. Wakati unampeleka pale ndani unaniita. Je, njoo bwana, ingia chini ya uvungu huko nini? Wakati una dakika za mwisho unamaliza unazima tami na mimi naingia kwenye show.
Unapenda vya bure?
Sio napenda vya bure. Show zingine unanigaia bwana. Mbona utamu atakusikia mwenyewe?
Utafute. Utaka utafu jitafutie mwenyewe.
Ah, acha noma mwanangu. Ah, madili mengine bwana tuambiane. Wewe mimi madili yangu nikiyapata na kuambia.
Sawa, haina neno. Mimi siku nikipata size yako nitakuitia.
Baridi mwanangu, unajua mimi mwenyewe sipendi makubwa makubwa, napenda vembamba vembamba, unajua.
Au sio? Dada. We dada. Samahani. Dada, kiukweli umependeza sana.
Asante.
Wewe mzuri. Kiukweli.
Sema shida yako.
Sema dada, mimi sitaki kuzunguka sana. Kiukweli mimi nimekuelewa. Inamaanisha nakupenda.
Hilo tu haina shida. Hapo short time 50,000, kulala 100,000. Kama unajiweza tunaingia kubwa eh.
Najua labda mambo mengine kama masuala ya pesa, kwangu hilo sio tatizo. Kama wewe mwenyewe umelizia, sasa tukaondoka.
Hivi mume wangu, wewe kwenda kujidhalilisha kule kwa vile vikamkubwa. Eh? Vile vijitu visivyojielewa, vitoto vile viutumbo ndizi jamani, vinashomba bado vinanuka. Utumbo unaopikiwa chakula chochote. Hmm? Hakichagui kiungo, hakichagui nini. Eh? Kweli mimi kunizalisha hivyo? Hapana mume wangu.
Mke wangu, hivi kweli kwa mtazamo wako wewe Nina ujanja wa kutembea na watoto wadogo kama wale? Si yule ni mwanafunzi jamani. Unanikosea adabu mke wangu, na sikutegemea kama maneno hayo ungeyazungumza mbele yangu mimi. Kweli kabisa. Alafu kitu usichokijua, yule ulionikuta naye pale, yule ni mtoto wa rafiki yangu mimi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo nakumbuka babake na yule mtoto tulikopeshana naye hela, ambaye yeye ndo alinikopesha mimi hela.
Mume wangu, mimi najua huko kote unazunguka tu. Huko ni kunidanganya. Ila mimi najua una mahusiano na wale watoto wadogo jamani, mimi sitaki. Kuniletea shombo kama zile mimi jamani barabarani. At least hata ungetafuta na shepu kuliko mimi, mnene mnene au mkubwa kuliko mimi. Unaenda kuniletea vile vigonjwa vya UTI. Kila siku mimi mke unampima naumwa UTI, sijui mara gono mara nini. Kumbe unaniletea kwa vile vitoto, lakini mwangu kwa nini? Mbona unanizalilisha kiasi hicho? Mimi naomba jamani iwe mwisho. Nimechoka. Sio kila siku mimi na mgonjwa UTI. Kumbe unaenda kuzisomba kule kwa vitoto vidogo. Vile vitoto vya 2000 na wenzako havichagui. Vile visomba somba mume wangu vile. Wewe mwenyewe utajikuta umeyapata hayo magonjwa. Shauri yako. Mimi sitaki.
Naomba unisamehe mke wangu kwa kitendo ulichokiona pale, na hapa haki ya Mungu sitaweza kurudia tena mke wangu. Naomba tuyamalize, yaishe, amani iendelee kuwepo kama zamani. Umenielewa mke wangu?
Lakini mwenzangu mimi sikusamehe hivi hivi.
Nakuelewa mke wangu.
Mimi mtoto kizawadi. Na mimi niwe mtoto navaa napendeza na mimi kama vile. Na vinguo kama vile.
Sawa, nimekuelewa mke wangu, tafanya hivyo.
Nipendeze na mimi.
Basi sawa bebi, usiwaze jamani. Nakupenda.
Kweli huyu mtoto mwenzenu hapana, kalishinda. Mtoto kupayuka tu, ananitia hata wasiwasi, mara huku mara huku mara huku. Kama kuzaa kwenyewe ndio huku mwenyewe. Aka nimechoka. Mtoto asiosikia, mtoto gani huyu? Aka. Yaani mpaka saa hizi hajarudi, sijui kaenda wapi maskini. Kwa kweli nimechoka. Siku mbili mwanangu simuoni, mtoto anazurura tu hapa, yuko yuko tu hapa, ananitia wasiwasi, maana kuna watu wengi wanaokota okota huko waliokufa. Ehe, haya payu payu, wewe ulitoka wapi unanitia wasiwasi namna hiyo? Haya mwanangu, mpaka saa hizi unatokea wapi? Mwanangu unanitia wasiwasi, ukitoka huagi, yaani uko huko tu mwanangu. Nini mwanangu? Haya, ulikuwa wapi mama?
Maana ushaanza. Kwani jana mami si nimekuaga wewe jamani?
Ungeniaga ningekuwa na wasiwasi. Mwanangu, watu wanakufa, lazima niwe na wasiwasi mwanangu. Hebu niambie mwanangu, ulikuwa wapi?
Labda wewe ushaanza kuzeeka, kumbukumbu zinapotea.
Amekuja mdada mmoja hapa nakwambia, wacha nibaramikie. Kanshamba anasema uwe mchukulia bwana yake. Ndio.
Kakuchamba mamangu, kakuchamba wewe.
Ndio.
Anakuchamba anakujua. Huyo mdada yupoje yupoje napo nieleze.
Kuna mdada mmoja hivi mwembamba, nakwambia vitako kama kiganda cha mua. Basi wacha ninyambe, lakini na mimi kanikuta. Na mimi kanikuta nimemnyamba, nimemnyamba na wewe bwana yake wala usimwache.
Hapo kweli. Kama umemnyambua simfuati, sina shida, nakuja mamangu una baya. Haujalogwa. Kama umemchamba hapo fresh. Kafikiri umemwacha hivi hivi.
Nimwache vipi? Mie unitambue mie ndio bimwa nini?
Haya basi sawa mamangu. Lakini hapa niko na kiela. Ngoja nikupe shoga yangu. Maana wewe ndio shoga yangu ndio udugu wangu. Utakunywa soda.
Hii ya soda. Mwanangu, hii hela soda hatunywi. Nilikuwa ninafikiria kupika pilau bubu. Leo pilau bubu bye bye.
Basi mama mwenzako hapa nimechoka, nilisubiri hilo la ububu tanikuta chumbani kikiiva niite.
Haya, nendaga mwanangu, kapumzike kwanza. Leo pilau bubu leo kwambia hilo. Leo kinyama hapa. Kwa mimi na mwanangu tu mchele nusu na kinyama robo. Pilau bubu leo. Bye bye.
Sasa wenzangu. Mwenzenu ile juzi sasa nimetoka huko kwenye mihangaiko yangu, nimerudi pale nyumbani. Nisimkute bi mkubwa anabwata. Kaanza kunilalamikia. Oh, sijui unatembea na wanaume za watu, wanawake wake wanakuja hapa wananizalilisha mimi. Nakwambia kamchamba mamangu yule pale Mali, si unampata yule?
Namjua.
Huyo huyo nakwambia ndio kaenda pale nyumbani, nakwambia kamchamba, sinatembea na mumewe. Kaenda pale nyumbani nakwambia kamchamba mamangu. Unajua kamchamba. Sasa mimi nasubiri siku nikutane naye, jamani, yule mdada atakoma. Kwa nini asinifuate mimi kamfuata mamangu? He, yani namtafuta hatari. Tamani tu hapa siku nikutane naye, mziki wangu yani shemeji.
Niambie.
Nikwambie nini naye kwani nimeshindwa kujiongeza?
Ah, mimi sio kama nashinda kujiongeza. Sababu juzi tulikuwa wote. Jana ukanikimbia. Ule mtiti wangu ule. Ukabidi ukimbie. Uongo?
Ah, bwana leo sasa ndo nimerudi.
Ah, umerudi lakini unanizingua sasa. Mimi namtaka yule pale.
Yule.
Mimi nataka yule pale.
Sasa yule wa nini? Leo mwenye zako
Niambie mama mtu.
fresh.
Kwema? Ah, siafu mtoto ni mzuri.
Ah, wewe muone.
Alafu unajua huwa nakupendea nini? Kijasho chako hikio kinachoteremka hapo kwenye kipuapua hapo hiki. Ah, huwa na enjoy sana. Alafu kitu kingine mpenzi wangu, nakusikiliza maana simu yako ile imenishtua kwamba tukutane na mimi, na kama unavyoona mazingira yenyewe sio rafiki. Labda ulikuwa na jambo gani la kuniambia mama yangu?
Yaani bora tu ulivyonikumbusha, maana yaani hiyo simu nimekupigia juzi ile nimefika nyumbani.
Mm.
Namkuta mama kaka pale nje anaanza kunilalamikia, oh, sijui kuna mdada amekuja amenisema kweli. Mdada mwenyewe nikamuuliza mdada mwenyewe yupoje? Akaniambia sijui mwembamba mwembamba, huyu ni mke wake yule mwanaume.
Mm. Mm.
Nikasema ngoja hapa nikamwambia ni mkeo kaja pale nyumbani kamsema mamangu, wewe mimi hicho kitu sijakipenda kwa kweli.
Mm, jamani, tena amekuwa hayo.
Ndio amekuja nyumbani kafanya vurugu hatari.
Ah, yaani mke wangu kweli kaja kufanyia vurugu wewe. Sasa wewe tulia, nitakuonesha. Sipendi wewe upate tabu kabisa, yaani sipendi. Sasa wewe tulia, nitakuja nikuoneshe jinsi nitakavyomfanya, sawa?
Ndio na umfanye kweli sana ni hadi tu hapa uongo.
Ah, jamani mpenzi wangu, na unadeka sana mama, unadeka sana mama yangu. Alafu nikupe hela, maana ile simu yako niliona meseji unahitaji hela, sijui vijola sijui nini. Ah, mambo ya vijola haya nayo. Basi chukua hii hapa ili nibakishe nauli na mimi mke wangu.
Oh, bwana bwana.
Hii haitoshi tena, nakupenda.
Wewe. Hivi wewe unanichukuliaje?
Nakuchukulia kama mke wangu.
Ah. Hivi unanichanganya. Unanichukuliaje nakuuliza? Eh? Kwa huyu malaya unampa hela za matumizi. Mimi unanionaje? Eh? Eh?
Nisikilize
Yaani nyumbani naachiwa makabichi mimi, watu wanapewa hela hapa Ismail wanasema haitoshi na bado wanaongezea. Mimi unanichukuliaje? Eh?
sasa, mke wangu, unavyokuja na nguvu, kelele kibao, unanidhalilisha mimi mmeo jamani.
Hivi lakini Mungu mimi mbona unanifanyia hivyo?
Naomba utulize hasira jamani, tuliza hasira.
Yaani unakuja kusimama na malaya kama huyu hivi? Wewe, wewe nani?
Sasa mke wangu,
Wewe nani? Umesema hapa na mume wangu wewe kama nani? Eh?
Unataka ujue nini?
Uliza tena, umesimama hapa na mume wangu wewe kama
Uona kitaka hapa ujue nini? Hivyo
hivi wewe msichana unaletea kwanza, lete hiyo hela, lete
we
Nisikilize.
lete hiyo hela.
Acheni basi, nisikilize mke wangu, nisikilize. Naomba unisikilize. Nisikilize kwanza mimi. Mimi si ndio mume wako?
Ehe.
Nisikilize.
Kwa hiyo hivi lakini unanichukuliaje wewe? Nakwambia wewe na huyu malaya wako.
Tulia, naomba unisikilize basi mama watoto.
Ehe. Ongea.
Nisikilize. Unamwona huyo? Huyu kaagizwa hela ya ada.
Ndio mpeane hiyo hela ya ada mkiwa mpo uchi barabarani, si ndivyo eh?
Nisikilize. Sasa yuko mavazi ya kisasa haya mamangu.
Ah.
Usipagawishe na haya mavazi, ni ya kisasa tu. Kwani shida iko wapi?
Mie tena navaa vijola dada. Kichwani nywele sijasuka. Nyumbani nachua kabichi la kuchemsha. Wengine wanapewa hela ya chips mayai na bado wanasema haitoshi, wanataka kuku. Kwa hiyo alafu na wewe mwana hidhaya uliokosa adabu, mtoto ulokaa hujafundwa ukafundika uko kwenu na masikio yamekusimama chu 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 kama mama yako mzazi. Hivi unanichukuliaje mimi eh?
he.
Hey.
We dada samahani. Sijui unanielewa? Tuongee mimi na wewe face to face. Mamangu namtaja hapa yupo? Nakuuliza mamangu namtaja hapa yupo? Yaani ukitaka kujua pepo langu lilipo mtaje mamangu. Yaani naomba unikome, sijui unanielewa? Mpaka mume wako kukuacha wewe kaona kizuri kwangu. Sijui unanielewa? Hebu niangalie. Unaweza kunifananisha mimi na wewe? Unaweza kunifananisha mimi na wewe? Tena naomba unikome dada, samahani.
Unapata mdomo kwa sababu umesimama na huyu malaya na kusimamia, si ndivyo eh? Hivyo unachukulia? Nakwambia unanichukulia. Unanichukuliaje? Nakwambia jamani. Ananichukuliaje mimi?
Nisikilize.
Ananichukuliaje?
Nisikilize.
Mimi nisikilize kitu gani unanichanganya?
Naomba unisikilize.
Nisikilize nini?
Nisikilize. Naomba unisikilize.
Nisikilize nini?
Sasa unawapa faida.
Kwa hiyo unaona raha, wewe mama yako anavyonizalilisha hapa, unaona raha anasema. Nakwambia unajisikia raha, si ndio?
Nisikilize hapana.
Eh?
Naomba utulize hasira mamangu. Sikia. Funika kombe mwanaharamu apite. Unanizalilisha mbele ya umati wa watu kweli? Naomba wasipozungumzie mke wangu nyumbani.
Kwa yule umempa hela.
Kweli hapana.
Mimi hela hujanipa.
Nisikilize. Nisikilize, naomba ushushe pumzi mke wangu. Unajua bila wewe tena mimi kwako hoi.
Nakwambiaje mimi hapa sielewi, nitamfuata mimi yule.
Achana. Nisikie. Nisikie.
Viatu vyangu viko wapi kwanza?
Nisikie, achana viatu. Kwa nisikie.
Niletee viatu vyangu. Niletee viatu vyangu tukaongee nyumbani. Niletee viatu vyangu nakwambia tukaongee. Niletee viatu vyangu vile kule. Fanya haraka usinichanganye.
Sasa viatu.
Kaletee viatu. Kama hutaki sema hela mara yako hela unampa, kaletee viatu.
Basi naomba utulie. Basi sawa.
Nipe viatu vyangu nimeshakuuliza.
Twende tuipate. Tuipate ataleta, achana.
Mara yako yule.
Ataleta, achana.
Hey, nakwambia mimi sijui matofali alikuwa wapi jamani.
Achana.
Yaani sio kabisa. Namba nyingine nafikiri mimi mkuu wa mkopo au?
Nini kunaondoka na nguo?
Mlango hapo. Ujamii wa mkopo eh?
Sasa ndo nakuja kupiga kelele hapa nje kwa nini?
Ndio nini? Ndio nini kuhusu nini? Ukielewa choki nini?
Hasa mambo yalikuwa ya kuongea ndani.
Itakuongea tuna na kaisha. Watu tulikubaliana nini kule nini? Short time 50,000. Ukitaka kula na mimi 100,000. Wewe mwana manaogewa laki umelala na mimi ilibidi unipe 100,000, nataka unipe 50,000. Unaona vurugu eh? Sasa sikiza nikwambie. Hiki kisiki cha mpingo unachokiingia choo cha kike, sina elewa.
Mimi niachie hizo nguo, mimi nitakuletea hela yako. Mimi nitakutafutia hela yako, nitakuletea.
Wewe mimi mtoto 2000 sio kama mimi sieleti nitakuletea nguo yako. Nitakuletea hela yako.
Naomba basi hizo nguo hapo.
Wewe maji nitakuja nitakuangisha vurugu sasa hivi unajua eh? Hivi na unajua unaniona tu hivi. Unaanza kwa sasa nitakuletea vurugu hapa sasa hivi, si unanielewa? Au unabisha? Majirani! Maji yanataka maji.
Acha basi.
Nini? Nini? Nini?
Sasa nguo tunataka kuzalishana sasa.
Eh?
Sasa baby, kwa hizi nguo zitakusaidia nini sasa? Hizi nguo zitakusaidia nini?
Utajua ujue ndo kama yani ndo utajua ujue, yani ndo unijue, yani hapa ndo yani leo kazi mnayo. Umeingia choo cha kike.
Naomba nisikilize. Tena ongea taratibu, nitakupiga sasa hivi. Sogea.
Ai, utanipika utaanza mkono kushoto mkono kulia. Nipige, nipige afu uone. Yani leo ndo tena nivalangati. Nitapowasha umoto.
Unasikia?
Nini?
Nitakupiga makofi sasa hivi ukiendelea kupiga makelele yako.
Eti eti unanitisha? Sitishiki baba, yani hiki kisiki cha mpigo sitishiki hata kidogo. Si unanielewa? Sitishiki.
Kwa sababu umejilipa.
Nyewe ni vitu vingine ya ovyo.